Mungu wetu kwa upendo wako, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa ulinzi wako na upendo wako, umetulinda katika maisha yetu mpaka siku ya leo. Ee Baba wa mbinguni, si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, bali ni kwa upendo na rehema zako. Ee Baba mbinguni, pia tunaomba utusamehe pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako kwa kunena na kwa kutenda. Ee Mungu, tunaomba utusamehe. Mibaraka Mungu uliotuandalia katika siku ya leo, Mungu isitupite bure, bali uweze kutubariki. Pia Baba mbinguni, pia tunaomba kama mbele yetu kuna wagonjwa, Mungu tunaomba uwaponye. Wenye huzuni, Mungu tunaomba uwape faraja. Pia Baba mbinguni, ibada ya siku ya leo tunazidi kuiweka mikononi mwako, utusaidie akili zetu na mawazo yetu yaelekezwe kwenye ibada. Ewe Baba mbinguni, masaa haya tunazidi kujiweka mikononi mwako, ulinzi wako ukatawale na kutamalaki mahali hapa. Roho wako akawe pamoja nasi akituongoza na kutufundisha. Na masaa haya Mungu tunazidi kujiweka mikononi mwako, tukiomba hivi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Kali msalaba alipoangikwa Yesu, alipigiliwa misumari kwa ajili yetu, akaimwaga damu yake pale Golgotha, yote kwa ajili yangu nawe tupate wokovu. Alilia kwa sauti kuu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia kwa sauti kuu, yote kwa ajili yangu nawe tupate wokovu. Alilia kwa sauti kuu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia kwa sauti kuu, yote kwa ajili yangu nawe tupate wokovu. Inasikitisha wapendwa, tunapotangatanga dhambini, twamuhuzunisha Mkombozi aliyetufia, twamtonesha makovu yake tunapodharau sauti yake. Hebu yatoe maisha yako upate wokovu. Inasikitisha wapendwa, tunapotangatanga dhambini, twamuhuzunisha Mkombozi aliyetufia, twamtonesha makovu yake tunapodharau sauti yake. Hebu yatoe maisha yako upate wokovu. Alilia kwa sauti kuu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia kwa sauti kuu, yote kwa ajili yangu nawe tupate wokovu. Alilia kwa sauti kuu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia kwa sauti kuu, yote kwa ajili yangu nawe tupate wokovu. Alilia kwa sauti kuu, Eloi, Eloi, lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia kwa sauti kuu, yote kwa ajili yangu nawe tupate wokovu.
Bwana ni mwema. Basi kabla hatujaanza somo letu, ninaomba watoto wadogo waje niwaambie jambo moja. Watoto waje kwa mbele ili tuzungumze jambo moja hapa. Karibuni tuwahi tuokoe muda. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Tuwahi, tuwahi, tuje kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe watoto. Haleluya. Nani aombe? Wewe.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wa mbinguni, umetubariki, ututakase, utubariki masaa yana tunavyoenda kutulia, katakase Yesu, amina.
Amina. Katika kitabu cha Marko, ngoja nichukue Biblia niwasomee fungu. Katika kitabu cha Marko sura ya 10 Biblia inasema hivi: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Haleluya. Nyinyi ufalme wa Mungu ni wenu. Sema ni wetu. Ufalme wa Mungu ni ehe. Kwa hiyo nyinyi hapo Mungu anawapenda moja kwa moja. Anafanya nini? Sasa nimewaita ili niwaambie haya kwa sababu hii. Si mnaona hiki kitambaa cheupe hapo kwenye meza? Hapo kuna huduma ya ibada inatakiwa wafanye wakubwa tu. Hebu semeni wakubwa. Kwa sababu gani? Wakubwa tuna maovu mengi mengi kweli kweli. Sawa? Kwa natakiwa muda wote tunaungama. Lakini nyinyi watoto wadogo Mungu aliwapenda kabisa. Kwa hiyo mnaonaga kila inapowekwa mbona si watoto wadogo hamli, hamli. Sio kwamba mnanyimwa, hamnyimwi, sawa? Ninyi Mungu amewaambia hata msiposhiriki ufalme wa Mungu ni wenu. Haleluya. Haya basi, sasa tunaomba ili tuende tukakae tusikilize somo fupi. Nani mwingine aombe sasa?
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu na mahali hapa Mungu, tunapoenda kusikiliza somo lako wakubwa na kwa watoto, ukawatakase kwa jina la Yesu Kristo, naomba kushukuru, amina.
Haya, endeni mkakae watoto. Wakati wote. Ndio, Mungu wetu ni mwema wakati wote. Haijalishi wakati mwingi tunapitia mambo magumu kwenye maisha yetu. Haijalishi wakati fulani tunapitia maumivu kwenye maisha yetu, lakini bado Mungu ni Mungu tu. Haleluya. Leo ndugu yetu anapitia katika wakati mgumu wa majonzi wa kuondokewa na mtoto, kifo ambacho jana tulikuwa naye hapa kwa ibada, lakini leo mtoto wake hayupo. Hayo ndio maisha ambayo tunapitia kwenye huu ulimwengu uliojaa dhuluma na dhambi, lakini bado Mungu wetu ni Mungu tu. Haleluya. Kwa ajili ya huduma iliyopo mbele yetu, ninaomba tuzungumze machache kwa muda mfupi, na hivyo ningeomba uwe makini kunisikiliza mambo machache ambayo nahitaji kuzungumza leo. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: nanyi twaeni tawi la hisopo, nasema nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Bwana ni mwema. Sina neno geni mbele yenu katika siku ya leo, lakini nalotaji kuzungumza ni ya kawaida, lakini tutatafakari kama ukumbusho kwa sababu ya huduma yetu iliyopo mbele yetu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37, utapitia kwa wakati wako, mwanzo wa safari ya wana wa Israeli kupitia mtu mmoja Yusufu katika familia ile Yakobo, wanaanza kwenda Misri. Lakini katika maandalizi hayo yote, sura ya 42 ya kitabu cha Mwanzo, familia nzima na ukoo wote wa wana wa Israeli wanahama kwenda wapi? Misri, kwa ajili ya kumfuata ndugu Yao, lakini kwa ajili ya matukio yaliyotokea katika nchi yao. Na hivyo kwa neno hili fupi, naomba tuombe. Baba na Mungu wetu, machache haya tunayohitaji kuzungumza muda huu, naomba tukumbushe mbali na tukumbushe katika wakati wetu tunaoelekea na hata tunaoishi sasa, na wewe tusaidie na tubariki kwa jina la Yesu, amen. Taifa la Israeli linapoenda Misri linaenda kwa sababu ya njaa kali iliyotokea katika nchi yao, na hivyo wakalazimika kwenda huko kutafuta chakula. Ninalotaka nikwambie katika mchana wa leo na kwa muda huu mfupi, kuna mazingira mimi na wewe tumeingia, kuna mazingira tulienda, kuna nchi tulisafiri kwenda kwenye hizo nchi, kuna miji tulienda, sio kwa sababu tulipenda, sio kwa sababu tulitamani, ni kwa sababu ya mazingira fulani ambayo yalitokea. Mungu wetu anafahamu namna ambavyo tunapitia, na ndio maana wakati fulani hata kuna mazingira fulani Mungu anaamua kukupatia rehema kwa sababu kwa namna ulivyoingia, si kwamba ulitaka, si kwamba ulipenda, ila ni kwa sababu ya njaa hiyo, ni kwa sababu ya dhiki hiyo, ni kwa sababu ya shida hiyo, ndipo ukaamua kufanya hivyo unavyofanya. Ndivyo kwa sababu tukafikia mahali kuingia mahali tulipoingia, tukajikuta mazingira tuliyopo sio kwa sababu tulitaka, ni kwa sababu kwa mazingira tuliyoishi, kwa njaa iliyotupata, kwa dhiki tuliyoipata, tulijikuta tunaingia kwenye mazingira fulani aidha ya hatari zaidi, kuhatarisha imani zetu, hata kuhatarisha uhai wetu. Hiyo ndio safari ya Waisraeli iliyowafanya watoke katika nchi yao na kwenda katika nchi ya ugeni, nchi ya Misri. Na hivyo wakati maisha hayo yameenda huko, wameishi chini ya mfalme aliyewafahamu, lakini mfalme yule akapita, akatokea mfalme mwingine ambaye hakuweza kuwafahamu wana wa Israeli, na hivyo ikawafanya wana wa Israeli wapitie katika wakati mgumu sana, maisha yenye kudhalilika kama taifa la Mungu lililojaa ahadi, lakini saa hii linapitia katika wakati mgumu wenye kudhalilika, wenye kejeli, wenye fedheha mno. Mungu anaamua kumwandaa Musa mtumishi wake ili aweze kuwatoa wana wa Israeli katika hiyo nchi. Katika kitabu cha Mwanzo Kutoka sura ya pili tunaona maandalizi ya Musa, anaanza kuzaliwa. Mungu anamwandaa licha ya kwamba ya misukosuko mingi ya kuuawa kwake inapitia katika ufalme ule, lakini Mungu anamuokoa Musa kwa namna ya pekee na ya ajabu. Na hivyo tunaona katika sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka, Mungu anaanza kuzungumza na Musa hatua kwa hatua, namna ambavyo anatakiwa aende Misri akawaondoe wana wa Israeli katika maisha yao ya utumwani. Wakati wana wa Israeli wanapitia katika mazingira magumu na ya mateso katika muda ule na wenyeji wa Misri, na huku Musa anaendelea kupata mafunzo ya kina kwa ajili ya kuona Waisraeli. Na wakati wa Musa kutumwa ulipofika, Mungu anamwandaa Musa na kumpeleka katika nchi ya Misri na kumtuma na kwenda kumwambia mfalme yule rasmi kwamba watu hawa ambao kwa muda mrefu umewashikilia, watu hawa ambao wamedumu mikononi mwako kama mateka uliowanyanyasa kwa muda mrefu, sasa wanahitaji kuwa huru, warudi nyumbani kwao ili wakanitumikie mimi Mungu wao kwa uhuru. Mfalme huyu anaendelea kuwashikilia raia hawa wasiweze kutoka mikononi mwake na waendelee kuhukumiwa. Unaposoma katika sura hii unaona mambo makubwa na ajabu. Mfalme anawaagiza, anasema wapatieni kazi ngumu mno, ngumu zitakazowatesa. Wana wa Israeli wamestahimili na Mungu akaona uchungu katika mambo hayo, akamwambia Musa, enda kawatoe wana wa Israeli. Katika sura ya 37, sura ya Mwanzo sura ya 7, Kutoka sura ya 7, Mungu ameanza kuzungumza na mfalme na mtawala wa Misri kwa maana kwa matukio mbalimbali ya hukumu zilizokuwa zinapita. Baada ya mfalme huyu kuambiwa awaachie wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu katika hali ya kawaida, shetani amekuwa ni king'ang'anizi. Hawezi kukuacha, hawezi kutuacha, hawezi kuniacha nikaenda kumtumikia Mungu.
Sana. Imetugharimu muda, imetugharimu fedha, imetugharimu vitu vingi tulipojaribu kutoka mikononi mwa shetani. Amekuwa akitushikilia mno. Tunasikia maonyo ya kuacha juu ya jambo fulani la uovu, lakini unajikuta tu umefanya tena. Unaambiwa uache dhambi hii, lakini unajikuta umefanya tena. Unaambiwa bwana, yani kila tulipoambiwa, lakini tunajikuta tunakuwa dhaifu kinamna hiyo. Hii ni tabia ya Ibilisi, namna ambavyo ameendelea kung'ang'ania watu wake katika kiwango cha juu mno. Katika sura ya 7 ya kitabu cha Kutoka, Mungu anaanza kuzungumza kwa mtawala huyu kwa matukio. Akamzungumza naye kwa tukio la kwanza. Mfalme huyu alipo, tukio lilikuwa ni kubwa, wala lilikuwa linahusisha nchi nzima, na anaonekana kuwaruhusu kuwaachia wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu, lakini anapomwambia Musa, basi nitawaruhusu sasa, naomba niambie kwa Mungu wako kwamba aachilie mapigo na adhabu hii juu yangu. Mungu anaposikia anajaribu kumwachilia. Inaonekana tena huyu mfalme anapoona uahueni na kumekuwa na hakuna shida tena, mapigo yameisha, anawakamata tena. Ni hasara kumwacha mtu mmoja aondoke. Shetani anaona hasara sana dhidi ya mtu yeyote anayeliitia jina la Bwana na anayepiga magoti asubuhi na jioni kumruhusu aende. Hata wakati fulani alitamani kumwacha, lakini kuna wakati fulani anaendelea kumshikilia tena, na anasema hapana, sitawaruhusu. Na Mungu analeta pigo lingine tena. Anapoleta pigo lingine tena, anaugua, anapitia katika wakati mgumu huyu mfalme, lakini baadaye anasema basi nitawaruhusu tena. Musa, naomba muombe msamaha. Na hivyo Musa anapoomba msamaha kwa Mungu, Mungu anaondoa yale mapigo, lakini tena mfalme anasema lakini mbona kumekuwa salama? Ndipo anawakamata wana wa Israeli tena, anasema hapana, msiende pale, hebu endelee kutumikia. Mungu analeta tena pigo lingine. Umekuwa ni mchezo ulioendelea kwa muda mrefu, licha ya hasara iliyokuwa inaendelea kutokea Misri kwa sababu ya mapigo haya mengi, lakini mfalme huyu aliendelea kuwashikilia wana wa Israeli. Lakini basi Mungu akasema, mimi ni Mungu, sitaweza kuacha uendelee kuwachezea wana wa Israeli hawa katika namna hii. Kwa mara ya mwisho akasema, akatoa maagizo kwa wana wa Israeli kupitia kiongozi wao Musa. Katika sura ya 12 ya kitabu cha Kutoka yote unapoanza kuitazama utagundua pale kuna maagizo ya Mungu dhidi ya wana hawa. Sasa Mungu akasema, ninaazimia kuwaondoa wana wa Israeli kwa namna yote ile. Mnachohitaji, mtaandaa utaratibu wa tukio litakaloonyesha ni mfumo fulani wa ukombozi, lakini ambalo litafanya mkumbuke vitu vingi vilivyopita na vitakavyofuata baadaye. Na hivyo utaratibu huu katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 anawaambia wana wa Israeli waandae mwana kondoo. Kama familia wanaweza kuwa wawili watatu, walitakiwa wachukue mwana kondoo huyu kwa utaratibu wao na taifa na kadhalika na kadhalika, kulingana na walivyopewa taratibu. Walitakiwa wamchinje yule mwana kondoo, wamuoke, na hivyo wamle kwa namna ambayo ilikuwa na vielelezo ndani yake, mfupa usivunjike, walakini wale kwa mboga chungu na kadhalika. Vyote hivyo vilisheheni vielelezo kwa maisha ya Israeli waliopitia katika nchi ya Misri. Samahani nibaki hapo zaidi kulingana na muda wetu kuelezea sura hii, unaifahamu vizuri ukasome, lakini ninachohitaji tuende moja kwa moja katika sura hii ya mstari wa 22. Baada ya maagizo yote sasa Mungu anataka kuangamiza taifa hili, wazaliwa wote wa kwanza wa Misri kama adhabu kubwa. Na unafahamu tukio la kuangamiza kwa wazaliwa wote wa kwanza wa nchi ya Misri, wawe wanadamu au wanyama, lilikuwa ni tukio kubwa sana katika nchi ya Misri. Kwa sababu hii, hapo zamani kama mfalme alikuwa anatawala, aliyekuwa anafuata baada ya yeye tunafahamu ilikuwa ni mtoto wake wa kwanza alikuwa anarithishwa, tena wa kiume. Wakati Mungu analeta adhabu hii ya kuangamiza wazaliwa wote wa kwanza, wawe ni wanyama wa kibinadamu, lilikuwa na mguso mkubwa sana kwa wafalme waliokuwa wanatawala nyakati zile, hasa kwa mfalme aliyekuwa anatawala wakati huu.
Mungu anatoa maagizo, anasema sasa sikilizeni, katika hii damu mwana kondoo mtakaochinja, damu yake mtapaka kwenye vizingiti vya nyumba ile frame la nyumba lile mtapaka, ili iwe ishara ya kwamba wakati Mungu anapoazimia sasa kuondoa wana wa Israeli waondoke kabisa katika nchi hii, wasiwepo tena, na kwa sababu pigo hili litaondoa tu wana wa Israeli, mtapaka hiyo damu katika miimo ya nyumba yenu. Hayo maagizo ambayo Mungu anapatia wana wa Israeli, ili sasa yule wa kuangamiza atakapokuwa anapita, atakapoona nyumba iliyokuwa na miimo ya damu, miimo ina damu ya hiyo katika mizingiti ya nyumba, asiangamize, apite juu akaangamize nyumba nyingine. Na hivyo taifa hili likatekeleza huo mpango, likafanya hayo masharti yote, na damu ikapakwa katika vizingiti vya hiyo nyumba ya kila Mwisraeli, ili malaika alipokuja kuangamiza asiangamize. Na walipofanya hivyo, malaika alipokuwa anapita kuangamiza, wana wa Israeli hakuweza kuangamia, malaika alipita juu. Sasa hiyo ndio jambo ambalo nataka tulisome katika kitabu cha ambalo nimelisoma lifungu tena, turudie katika kitabu cha Kutoka, nisomee mmoja, kitabu cha Kutoka 12 mstari 22 na 23. Anasema hivi: nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu cha miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Sasa nimependa sana katika kitabu cha Kutoka 20, Kutoka sura Isaya. Nimependa sana maneno yaliyopo katika kitabu cha Isaya 26:20. Moja nisomee. 26:20. Moja nisomee katika mahali hapo. Kutoka 26 mstari wa 20. Sorry, Isaya 26 mstari wa 20 kwa sauti.
Neno linasomeka hivi: Njoeni watu wangu, ingieni wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita.
Njoni watu wangu, kila mmoja ajifiche katika vyumba vyake. Nimependa hiyo kitu, ajifiche mpaka ghadhabu ya Mungu itakapofanya nini?
Itakapopita.
Itakapopita. Ndugu zangu na dada zangu, kama Mwisraeli yoyote angeliweza kutoka nje ya nyumba yake halafu akajichanganya na taifa hili la Misri, haikuweza kutosha kumtambulisha Mwisraeli huyu kwa utaifa wake kama mtu wa Mungu ambaye hastahili hukumu. Kwa hiyo bado angeangamia tu, hata kama ni Mwisraeli na utaifa wake usingemsaidia. Jambo moja ambalo Mwisraeli huyu lilikuwa la maana la kulifanya ni kutimiza masharti ya kunyunyiza hiyo damu, lakini haikutosha tu, ilitakiwa abaki ndani ya nyumba yake ambayo nje yake kuna alama hiyo ya damu. Hiyo utaifa wake usingemsaidia, bado angeangamia tu. Jambo la msingi lilikuwa ni kubaki ndani kwenye hiyo nyumba iliyo na alama, ili malaika yule aweze kuangamia. Naloweza kusema mchana wa leo, ambao Mungu anataka tujifunze katika mchana huu na masaa machache. Yapo mambo mawili tunayoweza kutoka nje ya nyumba ya Mungu. Tunaweza kutoka ndani ya vyumba vyetu kwa maana mbili tu. Maana ya kwanza, tuchukulie nyumba kama imani yetu. Imani ya Waadventista wa Sabato kama sehemu ya nyumba ambayo tumeamua tubaki ndani yake. Tunaweza tukatoka kwa maana mbili. Tunaweza tukatoka ndani ya kanisa kwa sababu ya kuacha tu kanisa, kwa maana tu ya kuamua tu kutosali na kuacha tu kanisa, tukaamua kutoka tu nje kwa sababu aidha tumekwazwa, kwa sababu aidha mimi sithaminiwi sana na kanisa na viongozi, sionekani kama kuonekana na kutiliwa maanani sana, hata sitambulikani sana ndani ya kanisa, hata wakati fulani sipewi Vyeo, najaribu kuja tu kanisani sipewi vyeo, hivyo tunaacha kanisa, au ni kwa sababu tu mtu fulani amenikwaza au ameniudhi au alijitolea, alifanya vyote, na hivyo tunaamua kuacha kanisa tukaenda nje tu. Na hivyo kiongozi alipojaribu kufuata, tulikuwa wakali kweli kweli kuuliza kwa nini mnaamua kuacha kanisa. Hiyo ni mara ya kwanza tunaweza kuamua kuacha kanisa kutoka nje ya malango. Lakini kwa maana ya pili tunaweza kuamua kutoka nje ya malango yetu. Tunaweza tukawa tuko ndani lakini tukatoka kwa maana ya kutotii na kufuata maagizo yote ya Mungu. Na hivyo tukawa tu tuko ndani ya kanisa lakini tumekataa maagizo yake yote. Na hivyo kwa kukataa huko tukawa tunajichanganya na dunia, tukawa tunaishi maisha yote ambayo mataifa wengine wanaishi. Kwa hiyo jina letu la Seventh Day Adventist halitaweza kutuzuia kuokoka kutoka kwenye hukumu ya Mungu inayopita katikati yetu, kwa sababu eti sisi tunakuja kanisani Jumamosi. Hapana. Lakini tu pale tutakapo kubali kufuata katika kutembea katika njia zote za Mungu, ndipo tutakuwa salama, na hivyo tutakuwa tumeonyesha kwamba tumebaki kwenye vyumba vyetu wakati Mungu anapitisha hukumu kwenye ulimwengu. Na hivyo tunatembea katika usiku. Israeli waliambiwa tangu ile jioni wasitoke kwenye vyumba vyao mpaka asubuhi, wokovu wao utakapokuwa ukipita. Kwa maana watakapokuwa wakipita, Yesu akipita kuwaita kwamba tokeni sasa twende kwa wokovu tukamtumikie Mungu. Tunaishi katika kipindi cha usiku, ndugu zangu. Kipindi hiki chote ni cha usiku. Asubuhi njema yaja, haleluya. Asubuhi njema inapokuja, taifa lote lote tutaitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu wetu katika nchi ya ahadi ya Mungu. Nje ya nyumba hii ya Mungu yako mateso. Nje ya nyumba ipo hukumu. Nje ya nyumba kuna vifo. Nje ya nyumba kuna huzuni. Nje ya nyumba kuna majonzi. Nje ya nyumba yako kila aina mateso. Nje ya nyumba hatutaweza kupata raha. Mungu atubariki. Mungu atusaidie. Kwa jina la Yesu, amen. Nikaribishe mzee wa kanisa kwa ombi na kutupatia utaratibu juu ya ibada inayoendelea. Karibu.
Basi tusimame tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo. Asante kwa sababu umenena nasi kupitia mtumishi wako huyu. Tumeona namna ambavyo Bwana unatupenda, hata unatupatia utaratibu mzuri ili tuweze kuwa salama chini ya uongozi wako. Haijalishi kwamba sisi ni wakina nani, ikiwa tutaenenda sawasawa na sheria zako hatutaangamia. Bwana tusaidie. Wana wa Israeli waliokolewa katika ghadhabu ile usiku kwa sababu walitulia nyumbani mwao. Mungu, na sisi tupatie uwezo na ufahamu wa kufahamu ya kwamba tutakapotulia chini ya uongozi wako na taratibu zako ndipo tutakuwa salama. Bwana tusaidie, tukatembee